ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hassan Ali, wengi mniita kama mzee wa Ngenga, mzee wa kungengezua. Nimefurahi, nimepata nafasi nzuri leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tuko katika chungu cha 14. Biidhnillah, Mungu atupa afya na uzima. Nikaona leo nije kwa ndugu yangu, kwa mzee wetu, kipenzi chetu kabisa, mtu ambaye anasimama sana kwenye njia iliyonyooka kwa ajili ya kuweka watu sawa akili zao kielimu na kiutu na kibinadamu. Atajitambulisha mwenyewe afu mimi nitakuja naye moja baada ya mingine. Kwa hiyo usitoke ili upate kujua kila ambacho tutakizungumza hapa, upate faida ambayo pengine ulikuwa huyajui, leo yapate kupitia shekhe wetu. Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Naam, jitambulishe watu wakupate kujua kwa jina lako, alafu tuendelee.
Na naitwa Sheikh Mwaipopo. Na
Sheikh Mwaipopo, jina hili si geni, labda sijui nilisikia miaka mingapi nyuma.
miaka ya nyuma Mwembe Chai,
Mwembe Chai. Sawa sawa, ni miongoni mwa watu ama tuseme mashekhe ama tuseme mafawaidi ambao wametupa faidi kubwa katika maisha yetu.
wahubiri na sadakta.
Basi Mwenyezi Mungu anatuambia kitu kwamba wanadamu tukumbushane. Kukumbushana ni kuzuri sana, na ndio maana huenda pengine ukawa unaumwa na maradhi hujui, unahitaji tu dua, ama huenda una shida hujui, unahitaji uombewe.
Na
Sasa mimi kwa kuanza tu nataka nianze na wewe Sheikh Mwaipopo,
sadakta. Na
ukiwa katika maombi yako labda ya kidini, kitu gani ambacho unawaombea watu?
ndio. Kwanza ndugu mtangazaji, tunaposema dua ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni maombi.
Ndiyo, maombi.
Maombi ni kumwomba Mungu akupe kile unachohitaji, lakini si kila anayeomba anaweza kapewa.
Ndiyo, ndiyo.
Maombi ni kama vile wewe una watoto watatu wanne, kuna mtoto wako mmoja anayekuheshimu sana, anakutii kila unachosema baba.
Ndiyo.
Akikuomba hata kama umebaki na shilingi 100, $5, utasema ngoja nimpe $1 mwanangu. Na kuna watoto ambao ni wa kwako umezaa, lakini hawana nidhamu, kumpaka ukampe hela yako, yani amefanya kazi kubwa, kuna tukio kubwa limepitika, labda ameugua yuko hoi.
Ndiyo.
Sasa kwa ile kusema tu kwamba ni damu yangu hii bwana, mtoto asife, ngoja nimhudumie. Na ndivyo maombi kwa Mwenyezi Mungu yalivyo.
Sawa sawa.
Si kila anayeomba shekhe, haiwezekani.
Anakubaliwa.
Dua kumuomba Mungu ina utaratibu wake.
Ndiyo.
Jambo la kwanza ni kuwa mtu mcha Mungu.
Kuwa mcha Mungu.
Yes. Na ndio maana Mungu shekhe akasema ndani ya Qur'ani, akasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli na mthibitishe Uislamu wenu kwa vitendo. Kwa nini Mungu aseme nyinyi mlioamini kuweni wacha Mungu? Mweje wacha Mungu tena mtali mmeshaamini? Ina maana kumbe wako Waislamu wameamini, wanafunga, wanakwenda hija, wanasali sala tano,
Okay. Wanaswali lakini hawajaamini.
wameamini lakini hawana ucha Mungu.
Lakini hawana ucha Mungu. Na hawana ucha Mungu.
Na ucha Mungu ndio zawadi kubwa ya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Itakuwa hahuna.
Na ucha Mungu kwa hapa.
Ni kweli. Huko. Nimepata neno moja kwamba ucha Mungu haukai kwa mtu asiyeamini. Lakini mtu asiyeamini hawezi, ambaye ameamini anaweza asiwe mcha Mungu. Yaani kitu kile nimekipata kikubwa.
Swadakta, swadakta.
Unaweza ukawa muumini uliyeamini kwamba Mwenyezi Mungu, lakini usiwe mcha Mungu.
Na mcha Mungu.
Lakini inaweza kuwa ukawa mcha Mungu na usiwe muumini.
Ndio.
Okay, tuendelee sasa.
Okay. Kwa hiyo inapofikia daraja hiyo shekhe ya kuomba Mungu amesema niombeni nitakupeni, mbona Waislamu wengi wanaomba wapewi?
Ni kweli.
Kwa hiyo ucha Mungu ndio unaanzia hapo. Kwanza kujiepusha na tamaa na anasa za dunia, kulizika anachokukadiria Mungu.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu ndiyo.
La pili, unapokuwa na wale watu unaoombea dua, kujiepusha sana na zinaa.
Okay.
Sheikh, kwenye zinaa watu wengi wanakwama.
Na ndio maana maombi yetu hayapokelewi.
Of course.
Najifunza kitu.
Zinaa la pili, uongo.
Kuongopa.
Uongo shekhe. Mungu anasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli. Shekhe, ukweli ni zawadi kubwa kwa Mungu. Hata asiyekuwa Muislamu akiwa mkweli tu, basi Mungu atampa, atamfanyia mambo yake ende sawa kutokana na ule ukweli. Sio dini sasa kwa asiyekuwa Muislamu.
Ukweli wake. Ndiyo.
Mfano nikupe Shekhe Nelson Mandela. Mandela hakuwa Muislamu.
Ndiyo.
Amekaa jela miaka 27.
Lakini alikuwa ni mkweli, lile analolitaka ndio alilozidisha mbele ya wazungu.
Sawa sawa.
Walifanya ila kila ila wazungu ili hakuwa moga na alikuwa mkweli, na ndio ilifika wakati ukweli wake ukaonekana.
Na hakuwa muoga.
Mandela anatoka amekaa miaka 4 kama sikosea au 5, akaresign, akasema mimi urais basi.
Ndio. Kwa hiyo hapo umetufundisha shekhe kwamba kwenye maombi unayoomba mtu binadamu, anza kuombea kwako.
Na
Naangalia mtoto wangu, familia yangu, alafu utoke kwa wengine.
ni kweli.
Sasa ndivyo nilichokijifunza.
Na
Lakini sasa kuna magonjwa, kwa mfano kisukari.
ndio.
Watu wanataabika na kisukari. Kishaingia kwenye mwili wa mtu, kinatokaje kwa maombi?
Shekhe, na hapa ndio watu wengi sana watu nashindwa kuelewa. Mungu ameumba wanadamu kawapa akili na maarifa.
Ndio.
Na ndio maana ya mwanadamu. Mwanadamu ataulizwa kesho kwa Mungu kwa sababu ana akili. Mnyama haulizwi.
Sawa sawa.
Mnyama haingii motoni wala peponi, haulizwi. Ila mwanadamu ataulizwa kwa sababu ana akili.
Ana akili.
Na Mungu akamwambia asome. Kusoma ina maana ni kuweka maarifa kwenye akili zako. Na yale maarifa ujue namna ya kuyatumia. Ndio maana ya kusoma.
Ndio.
Sasa ingekuwa ni maombi tu ndio yanayotakikana kwa kila maradhi, basi Saudi Arabia, Omani, Qatar, zile nchi za Kiislamu zenye Waislamu, wale wasingekuwa na hospitali.
Wale wangezidi, wasingekuwa wanaumwa wala maspirasi ya.
Wangekuwa wakiugua wanamuita Sudesi, njoo usome Qur'an. Sababu Sudesi anajua Qur'an na mashekhi wako kule wanajua kusoma Qur'an.
Ndio.
Misri
Na hata hii Qur'an imeanzia kule.
Imeshuka kule, Mtume amezaliwa pale Maka, amekuja kufia Madina, Qur'an imeshuka pale, haikushuka Afrika.
Ndio.
Kwa nini wanajenga mahospitali? Ni kwamba kuna maradhi yanahitaji msaada wa dua na yanahitaji msaada wa action kwa kutoa dawa. Mfano, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa Mungu Muhammad, Mungu yeye amesema kwa kinywa chake, hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa kasoro uzee na umauti.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio, sallallahu alaihi wasallam. Kullu da'u dawa.
Na hakuna maradhi yasiyokuwa na kasoro uzee na umauti. Sasa je, hiyo dawa anaisema mtume, wewe unaijua au huyo anaijua? Kwanza pawe na ukweli kwamba unaijua. Sukari, mimi binafsi sasa natoa tiba ya sukari. Dawa ya sukari ni hii hapa.
Hii hapa.
Yes, iko kwenye ile kopo. Idawa kama Mungu atakujalia ukaipata, mtu anapona sukari. Sukari sio kwamba anapona, anapona kivipi? Kwanza watu waelewe. Hapa naomba unipe nafasi kidogo, mwandishi, unisikilize vizuri sana na wasikilizaji nitiririke kidogo.
Sawa. Yaani maana yake hapa shekhe anataka kutuwekea wepesi wa kujua dua zinasaidia vipi.
Na.
Ni kwamba si dua pekee, unaombewa dua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna dawa utapewa utumie. Kwa hiyo tusikize kwa makini tujue namna gani tunapata faida kwenye maradhi yetu.
Sukari ni ugonjwa ambao kuna sukari ya type 1, type 2, type 3. Sukari ya type 1 ni ile sukari ambayo mtoto amezaliwa nayo. Yaani anazaliwa tu kongosho yake inashindwa kutema insulin.
Ana sukari.
Yaani insulin hana kabisa. Yeye ataishi kwa dawa mpaka kufa.
Oh.
Watoto wa namna hiyo wanazaliwa wapi?
Na hii haina tiba hii.
Haina tiba. Ila type 2 ina tiba. Mfano mtu ana miaka 40, 35, 50, 60, 70 imempata sukari.
Type 2.
Ina tiba. Sasa hii type 2 inampata mtu, ina maana ni sukari ya vyakula. Na hapa ndio watu wengi wanisikilize. Hata mimi dawa hii ninayoitoa siwezi kukupa hii dawa alafu bado ukaendelea kula vyakula ambavyo havitakiwi.
Na hii inatibu type 2
Type 2 na type 3.
na type 3.
Type 2 na type 3, yani namba 2 na namba 1, namba 2, namba 3.
Ziko type 3.
Sasa hii inatibu namba 2 na namba 3.
Namba 2 ambayo mtu atakifika miaka 40 akipata basi ni rahisi kutibiwa.
Ambaye amekipatia kisukari ukubwani, kama vile age yako upate sukari, inatibika.
Okay. Na type 3?
Type 3 vile vile ni sukari ya utu uzima tu. Sukari ambayo mtu amezaliwa nayo, amezaliwa hana sukari, ikampata ukubwani kwenye vyakula tu na uzembe kuto kufanya mazoezi.
Akaja kuipata. Na ulisema kwamba hii kama kuna vyakula fulani lazima utazuiwa usile, kwa mfano.
Na umenikumbusha jambo zuri. Sasa nataka nizungumzie kidogo vyakula. Watu wengi tunafeli kwenye lifestyle yetu. Mtu anaweza kawa na sukari, ninakupa dawa ya sukari, kwa sababu nikishakupa hii dawa yangu mimi, na ukishaimaliza hii dawa, ni dawa nyingi kidogo, unaichemsha kwenye maji inaiva vizuri. Hata uwe Marekani na watumia watu kwa DHL, hivi leo nimetoka kutuma Marekani na Uingereza.
Uliniambia kipindi tunaongea.
Ya Sasa nikisha kukutumia dawa inatakiwa uitumie kwa utaratibu na sio chungu. Unakunywa kikombe asubuhi, mchana na jioni, kikombe kingine cha chai. Na wallahi Sheikh, mimi nimefunga. Mimi naswaumu na siwezi kusema uongo, nilikuwa nimefunga.
Ndio.
Na naomba watu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wanielewe hivyo. Sasa unapotumia dawa ya sukari inakwenda kuipa changamoto kongosho yako ili iweze kutema insulin ya kutosha. Lakini sukari kitaalamu haiponi, sukari unayo mwilini. Kinachotakiwa, jambo la kwanza, vyakula ambavyo unatakiwa ule wewe mwenye sukari. Utakula mahindi, mtama, ulezi na uwele. Hivi ndio vyakula ambavyo
Mahindi, mtama, ulezi, uwele.
hivi ndivyo vyakula unatakiwa uvitumie sana. Vyakula ambavyo hautakiwi kuvitumia, mtu asikilize kwa makini. Kwenye vyakula sisi wengi tunafeli.
Ndio.
Kwanza ni ngano, inatakiwa ale kidogo, shairi na mchele kidogo sana. Sasa vyakula ambavyo hutakiwi kula, mtu yote mwenye sukari anapotumia hii dawa, na hata kama utumii dawa, nisikilize popote, unaweza ukatengeneza utaratibu huu.
Ndio.
Tambi, mikate, mandazi, keki, utakiwi kabisa kula hizo. Baga utakiwi kula. Skonzi, chapati na pizza utakiwi kula kabisa vitu hivyo.
Okay.
Tunaendelea. Alafu anasema pombe ya aina yoyote ile hauruhusiwi kunywa. Tunaendelea. Matunda. Matunda yote, yani matunda ya aina yoyote matamu hauruhusiwi kuyala
Ala, kumbe.
mpaka utakapofikia kiwango kizuri ndio unaweza ukala. Sasa matunda au ni matunda gani? Hapa ndipo kidogo wanisikilize. Tunda la kwanza ndizi utakiwi kula. Ndizi za kupika, mihogo, viazi mviringo ambavyo tunaita viazi mbatata.
Mbatata vya chips vile.
Ewa, utakiwi kula kabisa. Viazi vitamu, magimbi, maharage, umeona, na jamii zake zote utakiwi kula. Yaani naenda taratibu ili wasikilizaji waweze kupata faida na mtazamaji apate faida.
Ndio.
Juisi ambazo utakiwi kunywa, juisi za viwandani, soda, juisi za matunda, juisi ya karoti, unaona, yani majuisi, juisi yote, energy drink utakiwi kula, unaona, vyote utakiwi kutumia, sio kula kunywa, utakiwi kutumia. Mafuta unaweza ukatumia kidogo akusaidia. Mafuta ambayo unaweza ukatumia, mafuta ya karanga.
Mafuta ya karanga.
Yes, unaweza ukatumia, au mafuta ya zaituni ambayo ndani ya Qur'an Mungu ameyataja ni mafuta safi sana katika Qur'ani, Surati Nur, sura 24 kama sikosei, aya 35 pale ni nuru juu ya nuru.
Ya zeituni, sawa. Ndio.
Mungu ameeleza vizuri.
Ndio.
Sukari haitakiwi kutumia, sukari ya miwa haitakiwi kula, umeona? Na ile wanaita sugar free, haya masoda, kuna masoda yanaitwa sugar free, utakiwi kunywa, ni uongo tu, unaona?
Ndio. Ah, kuna zile soda ambazo wanasema zero.
Utakiwi ndio zile, utakiwi kunywa glucose, unaona, utakiwi kuitumia, unaona,
Kwa hiyo vyakula ambavyo anatakiwa atumie mtu wa mwenye kisukari ni vile ambavyo umevitaja mwanzo tu.
vile vya mwanzo tu. Kama utavizingatia vile ukavitumia, basi itakuwa ni jambo zuri zuri kabisa, unaona. Vioja vya vyakula, mfano mtu anataka kula chakula, unaweza ukatumia tomato, unaweza ukala kidogo sana kidogo sana. Maziwa hayatakiwi kunywa, utakiwi kunywa maziwa ovyo ovyo, hasa yale maziwa yaliyolala.
Mtu mwenye kisukari.
Labda unywe maziwa ya ng'ombe wa kienyeji.
Okay.
Ng'ombe wa kienyeji unaweza ukala maziwa yake, lakini hawa ng'ombe wa kisasa hawafai.
Sawa sawa.
Kuku hawa wa kisasa, hawa kuku wa kisasa, labda ule kwa dharura kubwa sana, kwa dharura kubwa sana unaweza ukala, lakini kama kuna dharura usile, bado ni madhara makubwa sana Sheikh.
Ndio. Wataleta madhara makubwa.
Na sukari ni ugonjwa mbaya, unaua macho, unaua nguvu za kiume, sukari inaua figo, sukari inaua maini, inaharibu ini, sukari inaharibu moyo, inatanua moyo, sukari inaharibu system yote ya mwili.
No.
Mwili wako wote unavurugika.
Mimi hapa sikukati kauli hapo, kuna vitu najua mimi pia napata faida kwa sababu niko na mtaalamu wa hivi vitu.
Ndio. Ndio.
Kuna nani umepitia kwenye matunda, unajua watu wengi wanasema mimi nina kisukari lakini matunda ya kawaida nakula. Original, mtu anakula ndizi, anakula matunda ya maembe, anakula. Wanasema kwamba watu baadhi. Kwa hiyo hili kwanza mmelijua leo kwamba hata matunda ya kawaida kama una sukari ambayo tayari ishashamiri
Kidogo sana unakula. Kidogo sana ile sukari yako, sukari yote kisha mwili napo ni tatizo.
iwe standard.
Yes. Kidogo sana unakula ndugu mwandishi.
Sawa. Okay. Kwa hiyo hata chai ambayo umeichemsha unaweza ukatia, sababu sikuona viungo vya chai, sikuona imetajwa hiriki, majani ya chai wala.
Yeah. Iliki unakula, utaikuta kule nyuma.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza ukachemsha maji kwa hiriki na nani ukatia kijiko cha
Tangawizi, iliki, karafuu, mdalasini, hivyo unatumia.
Sawa. Kwa hiyo hapa natia tu kijiko changu cha asali na kunywa.
Mashallah. Pilipili aina yoyote unakula, karanga za kusaga unatumia, limao unatumia, bizari mtu wa sukari anatumia. Sasa mboga.
Hapo nilikuwa napataka pia.
Ndugu mtangazaji, mboga mtu wa sukari anatakiwa azile aina hii. Na yeye naomba unisikilize sana. Unajua tatizo, ndugu mtangazaji, Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa.
Ndio.
Watu wengi tunaishi kwa mazoea.
Sawa sawa.
Kwa mazoea sana. Hatutaki kufanya principle zile ambazo tunaelekezwa.
Research zetu.
Yes. Tunataka kufuata akili zetu au matamanio.
Ndio.
Mboga mtu wa sukari anatakiwa atumie mboga za majani, ikiwemo kabechi, sukuma wiki.
Ndio. Sukuma wiki ni
Kuna mboga fulani inaitwa sukuma wiki.
inaitwaje hii? Hivi sukuma wiki ni matembele au ni kitu gani?
Sukuma wiki sasa sijui kwa anahitaji.
Sukuma wiki ni nini ile?
Sukuma wiki eti bwana Sukuma wiki, kisamvu, karoti, unaona bwana, spinachi, mnafu, letusi, majani ya kunde, bilinganya, nyanya chungu na nyanya.
Tuendelee, tutaikumbuka baadaye.
Hizi zote unaweza ukaruhusiwa kutumia. Umenielewa eh? Alafu karoti, umeona? Karoti meal, kitunguu, uyoga, bamia, mchicha, mboga mboga aina yoyote majani inaruhusiwa kutumia.
Kwa hiyo hapa manake hakuna mboga ambayo imekatazwa kula kwa mtu mwenye kisukari.
Yes, mboga mboga ya aina yoyote mtu mwenye sukari anaruhusiwa kutumia.
Vipi kuhusu viungo vyake ambavyo vinaungiwa mule kwenye mboga?
Kiungo kama kitunguu imeruhusiwa.
Vitunguu,
Hata unapokula wali wako weka kitunguu kwa wingi.
lakini chumvi pia mwenye kisukari anakula.
Chumvi unaweka tu bila shida, kwa sababu wewe una pressure, una sukari.
Na unataka kula mboga yako ya majani na ugali, ugali gani ambaye anataka kutumia mtu?
Ugali ambao unatakiwa utumie sana ni unga wa dona.
Au ndio ile mahindi uliyozungumza? Dona.
Unga wa dona unatakiwa utumie ndio ugali wako, na wenyewe usiukisirishe, lazima upange timetable, yani ratiba yako. Kwa wiki ugali nitakula mara mbili, wali wenye mboga nyingi na kachumbari kwa wingi ya kitunguu na nyanya nitakula mara moja. Alafu nyama nyekundu wazungu wanaita red meat, kama vile mbuzi, ngamia, kondoo, ng'ombe, nguruwe havitakiwi kabisa.
Okay, tumesimama kwenye ugonjwa wa kisukari na Sheikh wetu Sheikh Mwaipopo, na mimi binafsi nimepata faida kubwa sana kujua kwamba kisukari kumbe ni ugonjwa ambao unatibika. Labda ule ambao mtoto mdogo amezaliwa nao toka tumboni kwa mama yake, hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hakuna namna. Lakini kuna pia maisha anatakiwa mtoto aishi. Lakini kuhusu haya ambayo nimesikia leo hapa kutoka kwa Sheikh Mwaipopo, kwako imekuwa kama ni mapya kwamba kuna vyakula ambavyo wengi wanaongeza maradhi ya kisukari, mtu anapata kidonda haponi, anakuwa hivi.
Na.
Kumbe kwa sababu tunakataa kutumia dawa ambazo mashehe zetu wanatuletea pamoja na maombi. Yaani unajua ukipata maombi ya mashehe, ukapata na dawa zao ukatumia, ukafuata masharti ya kutokula baadhi ya vyakula, kumbe unapona kabisa kisukari na unasahau, unaendelea baada ya maisha yako ya kula vyakula kama kawaida. Labda kuna kitu kingine nizungumze. Nimeona Sheikh Mwaipopo anasimama sana kwenye dini, na mimi huwa napenda sana kujua kwenye mambo ya dini.
Na.
Mara nyingi mashehe nyinyi hamchaguagi dini. Hata mtu wa Kikristo akija na matatizo yake unamwombea imani kwamba hata kama ni dini nyingine unamwombea ili mradi Dua inafika kwa nani?
Ndio.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Dua shekhe, awe Mkristo hizi dawa tunawapa, awe Muislamu tunampa, awe hana dini tunampa. Kwa sababu gani? Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamsema Mtume Muhammad kwamba sikumleta Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Naam, kwa hiyo yule ni rehema kwa walimwengu wote. Sasa unapoweka pazia kwamba Wakristo hapana, hapana, inakuwa kwanza ni dhambi, kwa sababu umebagua.
Ndio. Hutaki kubagua mwanadamu.
Na dini ya Uislamu imekataza kubagua, kunyanyasa.
Ndio.
Ya mfano mimi nilikuwa Mkristo. Nilikuwa Mkristo na ujua Ukristo na nimesilimu ndugu zangu wa Kristo.
Sawa. Kwenye hiko unajua binadamu tumeumba kwa imani.
Na
Waislamu wana imani zao, Wakristo wana imani zao, lakini wote Mungu mmoja.
Mungu yupo mmoja.
Hasa kwenye hili mimi niwape wito kwanza, kabla sijakuuliza swali jingine, niwape wito kwamba Sheikh Mwaipopo yuko hai leo na ana ujuzi wa kusoma dua, kuwaombea watu wa dini zote.
Na
Na dawa kama hiyo ya kisukari, watu wanatabika na kisukari sana sasa hivi. Kiukweli jambo lipo kabisa wazi, hakuna shida.
kubwa sana.
Lakini maombi ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i falyastajibu li wa liyu'minu bi.
Na
Maana kwamba Mungu ametupa nafasi ya kuomba na Mungu anataka tumwamini kwenye kuomba kwetu.
sadakta.
Kwa hiyo usimwamini yule mwanadamu anayekuombea, lakini muamini nani?
Ndio.
Mwenyezi Mungu, kwa sababu maombi yanapelekwa kwake.
Allah. Ndio.
Kwa hiyo biidhnillah, wito huu na utoa kwenu kwa yeyote ambaye ameguswa na hiki kitu, basi ajue kabisa kama kuna tatizo la kisukari kwenye mwili wako, kwa mwili wa babako, mama yako, ndugu yako yoyote, basi ni bora utumie hizo namba za simu ambazo zinapita hapo, ili utapata japo ushauri kwa Sheikh.
Na.
Lakini mimi Sheikh, kuna kitu kimoja kwenye imani hapo.
Na.
Watu wanaamini dini ya Kiislamu ni dini ya majini. Mwingine anasema naenda kuombewa dua nikapata jini, nikatupiwa jini. Lakini kumbe Qur'ani napata pia maneno mengine kwamba Qur'ani ina uwezo wa kuombewa majini yakaondoka, majini yakapotea. Kama vile ambavyo Wakristo wachungaji wanaombea watu wanaondoa mapepo. Kwa hiyo Qur'ani pia ni dawa kama ilivyosema Qur'ani dawau. Qur'ani ni dawa. Sasa hebu tuambie kwenye hili kuhusu majini. Sheikh Mwaipopo, una utaratibu wa kuondoa majini ambao yapo katika vichwa vya watu, mabaya na dhuru ama vipi?
Kwanza shekhe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi fikra zimejenga sana kwa baadhi ya watu. Wasiokuwa Waislamu na hata Waislamu wenyewe wanapokea dogma hiyo. Uislamu ndio dini iliyokuja kukataza ushirikina.
Ndio.
Na kwa kauli, kwa kinywa cha Mtume, ya kinywa kilichotakasika, wallahi Mtume anasema siku ya Kiyama Mungu atatusamehe madhambi yetu, lakini Mungu anasamehe dhambi zote, ila kuna madhambi Mungu hayana msamaha.
Sawa sawa. Ndio, tupe madhambi.
Dhambi ya kwanza shekhe ni uchawi.
Uchawi, kuroga,
Yes. Dhambi ya pili ushirikina.
ushirikina.
Unaweza ukawa mshirikina lakini sio mchawi.
Kumbe kuna utofauti ushirikina na uchawi.
Mchawi ndio mshirikina huyu huyu, lakini unaweza kuwa wewe ni mshirikina lakini sio mchawi. Huwezi kuloga mtu.
Okay.
Uchawi ni elimu. Na kuna watu Mungu ya, shetani sio Mungu. Sasa Mungu ukimwomba chochote anakuacha ufanye, sikakupa hiari.
Ndio.
Kuna watu shekhe wanajua
Hapo kuna aya inasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, kwamba tumemuongoza mwanadamu kwenye njia, kwa akitaka atashukuru, akitaka atakufuru.
Shakila ima kafula. Ukitaka kulewa lewa, ukitaka kuiba iba, wewe fanya tu.
Shauri yako.
Ila Mungu akikutia mikononi ndio tuna vumbi lake.
Kweli.
Na sasa kuna watu ambao wamejaliwa wao, yani wamechagua njia wao ya madhara tu.
Sawa sawa.
Na akiomba lazima dua yake ipokelewe. Tena wachawi wote hawaombi kwamba Rabana tuna Mungu tunakuomba utujalie fulani afe. Sio Mungu tunakuomba, dua ya kichwani sa Mungu nakutaka. Mungu nataka fulani yawe hivi na hivi.
Na Mungu anajigeuza mtumwa hapo ili siku ukikutana naye siku ya kiyama
Kwa nini shehe? Kwa nini Mungu asikubalie hiyo dua?
anakubali.
Anakubali ili wewe siku ya kiyama uwe masulia, ili wewe siku ya kiyama uende motoni.
Sawa sawa.
Kwa sababu shehe, wezi, majambazi wote wanaomba Mungu. Bwana mimi Mungu akinijalia safari nikiiba ya mwisho basi tena. Mimi Mungu akinijalia safari nikiuza unga siuzi tena.
Ndio. Mungu anakupa ili ube uache.
Mungu anakuacha tu, shetani anafanya kazi yake pale. Umeona habari hiyo? Mungu ameshasema wewe lolote ufanye. Nimekupa uchague. Sasa tunaposema uchawi, kuna watu ambao ni wachawi wanaloga tu na ndio washirikina.
Okay.
Na kuna mtu yani mshirikina tu lakini sio mchawi.
Ndio.
Anakuwa anaenda kwa matunguli, anapewa matunguli, anafanya hivi. Sasa huyo ni mshirikina. Yaani haamini kadari ya Mungu.
Sawa sawa.
Huyo ni mushriki. Sasa Mtume anasema hizi ni dhambi ambazo hazina msamaha siku ya Kiyama.
Do.
Dhambi nyingine, kula mali ya yatima.
Subhanallah.
Mtu nakuta mzazi amefariki ameacha yatima, wewe unafakamia zile mali zote, unadhulumu watu yatima, unakula. Au unajifanya una kituo cha yatima, kumbe muongo, pesa zinakuja kutoka Arabuni, unapiga wewe yatima.
Do.
Tena Mungu ametumia katika mambo yote. Mungu amesema unapokula mali ya yatima unakula moto.
Umedhulumu vibaya mno.
Yaani unakula moto. Kuna madhambi ambayo Mungu ameeleza kwa ukali. Katika hili amesema Mungu unakula moto. Hiyo ni dhambi. Ameeleza Mtume kama dhambi 6 au 7. Dhambi nyingine ni kukimbia jihadi. Waislamu imefikia kipindi mmeonewa. Kiongozi wa dini kama hivi Mufti Tanzania amesema sasa ni mapigano ya Kiislamu, ni jihadi, ni vita ya kiimani. Wewe unakimbia, ukifa ni motoni moja kwa moja. Unamsaliti.
Umesaliti dini.
Yes, ni msambituna, ni munafiki. Dhambi nyingine kumsingizia mtu mwema kwamba amezini. Unamkuta mama wa Kiislamu kajihifadhi au kijana wa Kiislamu anajihifadhi na uchafu wote, anasema huyu kazini. Wallahi ni maneno mabaya sana.
Sawa sawa. Turudi kwenye majini sasa.
Sasa turudi kwenye uchawi. Uislamu ni dini ambayo imehalamisha uchawi, na uchawi ni najis, na mshirikina hatakiwi kuingia katika msikiti mtukufu wa Maka.
Ndio.
Angalia uzito wa uchawi au ushirikina.
Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake wanapozungumza watu kuhusu majini kwamba yapo kwenye Uislamu, wanatumia majini, wanafanyaje?
Waongo
Kwa hiyo hiki kipo katika kupokewa ni Waislamu wamewekwa kwenye uchawi, wamewekwa kwenye ushirikina.
wametengenezewa uchawi na ushirikina kwa sababu inawezekana wameshindwa, tumeshindwa sisi wenyewe kupambanua haya mambo shekhe. Ni kwamba mtu akisoma Qur'ani anakuwa mcha Mungu, sio mchawi.
Ndio. Sawa sawa.
Mtu akijua Qur'ani na akaijua dini anakuwa mcha Mungu. Ila kuna vitabu vya Kiarabu, sio Qur'ani. Kuna kama vile kitabu cha Kiyahudi, kitabu cha Kihindi, kitabu cha Kiarabu, kitabu cha Kiswahili kinachoeleza masuala ya uchawi, sio Qur'an.
Okay.
Sasa mtu asiyejua Qur'an, ukizungumza Kiarabu anakuambia ni Qur'an.
Okay, kwa hiyo kuna tofauti Qur'an na Kiarabu.
Ingekuwa shehe kama Uislamu umeruhusu uchawi, basi Waarabu wote wangekuwa wachawi.
Sawa sawa.
Kama ile kujua Kiarabu ndio uchawi, Waarabu wote wangekuwa washirikina na wachawi.
Wangekuwa wachawi.
Lakini mbona Waarabu wanaloga watu maskini kule na wanaathirika na uchawi, wanateseka na uchawi?
Ndio. Ndio.
Aya, uchawi uko wapi hapa? Kwa Uislamu ni dini nzuri, ila Qur'ani ni kitabu ambacho kama unakijua kikakuelekeza tiba na dawa zake za kisheria, kinaweza ukamsomea mtu mwenye jini na jini akaondoka, kama tunavyofanya hapa sisi.
Ndio.
Tunafanya kuwasomea watu wanaondoka na mashetani, na baadaye tunawapatia mafuta yako, mafuta fulani. Mafuta ni kama haya. Haya ni mafuta matukufu, ni mafuta hatari sana shekhe, hatari sana.
Ndio.
Hata kama una jini, mimi nikikupaka nayo mafuta tu lazima atatoka. Hata kama una uchawi nikikupaka mafuta hauchakai.
Je, bila dua?
Hata bila dua yoyote. Labda niwaambie ni Waislamu, hata bila dua yoyote mimi ukija hapa naweza nikakupa tu mafuta sheka, hata ukiwa Uingereza, Marekani, nikikutumia tu wallahi bila. Hata akiwa ndani ya nyumba yako ya mafuta, mchawi hawezi kuingia ndani ya nyumba. Kuna watu hawajui kusoma Qur'ani ambao ndio shifa.
Okay.
Kuna mtu hajui kusoma Qur'ani ambao ndio ulinzi kwake. Lakini naweza kama mafuta yakakaa ndani mwake na hawezi kumdhuru.
Okay.
Sasa turudi kwa kipengele, utajuaje kama wewe umeathirika na uchawi au na jini? Kuna watu wengi Sheikh wana uchawi mwilini mwao na wana mashetani ya kijini.
Hawajui.
Hawajui. Ziko dalili. Mtu yoyote akiziona hizi dalili ajue ameumia. Dalili ya kwanza Sheikh, ukiwa na shetani kwanza ni kulala usiku unaota ndoto za tendo la ndoa. Unaota unapaa.
Hapa naomba papaze sauti kidogo watu wapate kujua.
Yaani dalili ya mtu mwenye jini, na hasa jini ashk ambaye ni jini mahaba, ambaye ndio jini hatari, ni kama vile katika maradhi unaweza kusema kisukari au kansa.
Yaani ukiona unalala usingizini alafu unaota ndoto za unafanya fanya mapenzi mapenzi, basi ni miongoni mwa dalili za mtu kuwa na jini mahaba.
Naam. Na jini mahaba. Dalili ya pili, ukikaa hivi moyo kuwa unakwenda mbio. Dalili ya tatu, kufanya kazi na unapata pesa hujui inakokwenda. Dalili ya nne, kutafuta kazi upati kabisa.
Okay.
Dalili ya tano, ulevi uliopitiliza wa pombe au anasa au ulaji.
Unajikuta tu unalewa,
Bange wewe, pombe wewe, sigara wewe, malungi wewe, zinaa wewe. We mtu mmoja tu.
ni dalili ya kuwa na majini.
Ni dalili ya kuwa na shetani wa kijini. Huyu ni shetani wa zinaa wa maasi. Mahaba anaweza kaja kwa sababu hiyo.
Ndio.
Dalili nyingine ni kuwa na maradhi yasiyotibika. Mara leo umeugua kisukari, mara pressure, mara kansa, mara hiki, mara miguu inauma sana, kichwa kinakuwa kinagonga sana, unasikia mgongo unapasua, unasikia baridi kali, wakati mwingine joto, wakati mwingine macho hayaoni mbali, wakati mwingine kwa unaona muona unaenda mbio, unasikia vitu kama vinatembea mwilini.
Samahani ustadhi.
Na
Hapo pia nimepata somo jingine kwamba kumbe wengine mnaweza mkawa mnaumwa magonjwa ambayo hayatibiki. Ukajua ni maradhi, unaenda hospitali, kumbe maskini ya Mungu una tatizo ambao mashehe kama hawa wakatuombea dua zao, wakatuondoa vitu ambavyo vipo katika miili yetu, pengine majini mabaya ambayo yanatusababisha maradhi, unapona.
maradhi ya Mungu. Na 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 ni kweli wallahi sheikh.
Nimepata somo jingine.
Unajua sheikh, hata ukimwi unaweza ukaloga ukimwi. Mtu anaweza kakuloga ukimwi, kakuloga kisukari, anaweza kakuloga hata kansa. Wallahi thumma wallahi.
Kweli. Subhana.
Na Mungu ni shahidi, niko ndani ya saumu.
Mtu anaumwa ukimwi, watu wanajua ni ukimwi na dawa anatumia zile dozi.
Tabibu yoyote brother, na dawa unatumia za ukimwi. Unalogwa sukari na dawa ya sukari unatumiwa. Unalogwa pressure unatumia dawa, lakini pressure ukilogwa haishuki.
Toba.
Sukari haishuki. Wenzako wanatumia dawa inashuka.
Wewe yako ishu.
Wewe haishuki brother, imesimama pale pale na kutesa, kufa ufi cha moto unakiona. Ila lazima mtu ajiulize. Na unaweza kuwa na shetani au uchawi, unakuwa unasikia vitisho usiku na uogopa sana. Umeona? Watu wanakuchukia, pakiibiwa kitu ni fulani, ukifika ofisini ukiingia tu watu wote wanatoka. Unafanya kazi kwa kujituma, wenzako wanapanda vyeo, wewe upande cheo, wewe umebaki tu ofisini. Unakuwa na hasira sana, unakuwa mkali sana, unakuwa na hasira sana. Wallahi shay ni dalili ya shetani. Na Mungu amesema ndio ile min sharri waswasi alhanas, alladhi yuwaswisu fi suduri nas.
Khanasi. Suduri nasi min aljinnati wan nasi.
Ndio hii. Natia paka wasiwasi kwenye moyo wa mwanadamu.
Kwenye moyo wa wanadamu.
Unaona moyo unadunda. Unadunda. Wakati mwingine miguu inakuwa inauma sana na kufa ganzi na mikono. Lakini maumivu ya miguu huwa wakati mwingine yanasababishwa na sukari au pressure. Naomba ili lieleweke kwa sababu hapa tunatoa elimu, sio kutisha watu.
Sawa sawa.
Umeelewa sawa? Tunatoa elimu.
Elimu na sio kutisha watu.
Sio kutisha watu. Unaweza ukasikia mambo kwa lazima ucheki sukari au pressure.
Ndio.
Unaweza ukawa nayo. Kwa hiyo maradhi haya, hebu usipate shida. Kama Mungu amekujalia kupata maradhi haya, ni majaliwa tu. Sababu usiseme Mungu kanichukia, ni mitihani kama ile ya Ayubu alayhi salatu wasalam.
Kweli. Ndio.
Hebu tupigie simu yetu iko hapo chini.
Nilikuwa nataka nikwambie swala la kutaja namba za simu.
Ndio shehe.
Najua watu watusikiliza hapa kuna vitu vingi wanavipata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namba za shekhe wacha tuziandike, na vipindi hivi hakitakuwa hiki tu.
Na.
Kuna faida nyingi tunahitaji kutoka kwa Sheikh Mwaipopo, ikiwa uko ndani ya nchi ya Tanzania ama nje ya nchi ya Tanzania, kokote uliko, basi tumeamua kuwapeni darasa.
Na.
Na mimi kama mzee wa Ngenga mmenizoea kwenye masuala ya maneno maneno tu, lakini wakati mwingine tunataka watu watibike, watu tuishi kwa amani, tuepukane na maradhi ambayo pengine yamekuja tu, nyingine sio shani ya Mungu, aidha kwa binadamu kuloga vitu vingine. Kwa hiyo naomba Sheikh tutajie namba za simu kwa ufasihi, kila mtu atakayehitaji sasa hivi hapa achukue namba yako akutafute.
Nakushukuru. Mzee Wangenga, nakushukuru sana kwanza kuja kunitembelea. Nimefurahi sana, nilikuwa nakuona kwenye machannel mbalimbali, nilikuwa nakuona kwenye ma television, kwenye radio, nasikia sauti yako leo umenitafuta.
Ndio.
Nimefurahi sana inshallah.
Sawa sawa.
Namba yangu ya simu ni 0756
0756
36
36 19 06.
19 06. Na niseme kwamba namba hizi popote ulipo situpo, ukiwa Amerika, Uingereza, Spain, Canada, duniani kokote, na tiba na dua, tunakutumia mafuta haya ulipo, dawa ya sukari hii tunakutumia ulipo.
Kwa ushauri pamoja na dua na tiba. Sawa sawa.
Tunayo mambo mengi sana ya kusema na tunazo tiba kubwa sana kwa upana.
Ndio.
Haya tunayoyafanya hatukukurupuka.
Leo tumeanza na matatizo mawili, mojawapo kisukari, lakini pia tumezungumzia kuhusu majini.
Na
Huenda pengine unaweweseka kwa majini, unapata ndoto mbaya mbaya, majoka majoka.
unaota ndoto za kupaa zile.
Basi huenda pengine leo tuko kwa ajili yako na pengine hii ndo suluhu yako.
Ni kweli.
Mtoto wa kike kutokupata mimba, akipata mimba inatoka, wakienda hospitali wanapimwa, wanaambiwa mko safi, lakini hali tabani hawazai.
Inatoka vile vile.
Shekhe, lazima uangalie, huyo ni bwana jini mahaba.
Sawa sawa.
Mahaba tumtafsiri kidogo ili tumalize kipindi, naona muda wako umekwisha.
Ndio ndio.
Mahaba ndio sema, mahaba ni neno la Kiarabu, kwa tafsiri yake mapenzi.
Mapenzi sawa sawa.
Kwa jini huyo akikuingia ni jini mwenye wivu. Ni kama vile shekhe, wewe na mke wako huwezi kukubali mkeo akaja mwanaume akamwambia leo acha nikapumzike na mkeo kidogo, wewe utakubali?
Okay. Haiwezekani.
Eh? Au mkeo wewe ni una mke, aje mwanamke nyumbani kwako amwambie mkeo, shemeji mzima, mzima, asante. Mtoto wa kike huyo aje nyumbani kwako amwambie mkeo kwamba leo naondoka na shemeji na kwenda kupumzika naye kidogo.
Anachukua mimi. Pata chimbika.
Eh?
Pata chimbika, hapa kalisi.
Patakalika? Kama ni somo itafunguliwa na damu itamwagika.
Na shughuli imeisha hapo hapo.
Shughuli imeisha. Sasa ndivyo ilivyo majini, na wanawake wengi majini hao wanawaingia wakati wanavunja ungo, wakati wa balehe.
Okay.
Hata vijana wengi wakati wa balehe ni wakati mzito sana.
Hawaingii kwa watu ambao washaoa wake zao.
Hata kama umeshaoa,
Sasa kama umeshaoa mke wako, yeye jini anapokuja, kwa nini ajichukulie yeye ndo mwenye mali, aweke wivu wakati kamkuta na mtu?
amekupenda na yeye kukulalia hawezi kufanya, basi anakuingia tu baba, kisha mwingia mtoto wa kike. Ndio maana tunaambiwa tujihifadhi. Anakuingia baba, kisha kuingia basi atafanya vitimbwi, anaweza kuwa anaua hata nguvu za kiume za mwanaume. Kila akitaka kuingilia mwanaume anakufa nguvu. Na watu wengi hapa, kila mtu anasema nipe dawa ya nguvu za kiume. Shekhe, niliseme na hili kidogo duniani, nataka niueleze ukweli, watu mtadanganywa bure. Mtu mwingine anakuambia mimi na dawa ya mtu mwenye kibamia, mimi naongeza umri wako na kuwa mrefu. Nani kakwambia shekhe? Mungu katuumba hivi binadamu tulivyo.
Hakuna hivyo vitu.
Unaona wewe mfupi kidogo, mimi mrefu kidogo.
Wanasemaga na tango. Tuchukulie hivyo. Sasa baadaye anapungua maumbile. Huyu anakuwaje?
Ni maradhi sasa.
Sasa anatibika. Yeye yule ambaye amezaliwa kabisa haiwezekani kuikuza.
Haiwezekani, ni Mungu kamkadiria. Sasa vile isho amezaliwa kipofu na atakuweka macho mengine.
Hakuna wakati Mungu asha, okay, sawa.
Ila kuna watu wanazaliwa wazima, maradhi yanayofanya mtu akose nguvu na uume wake urudi ndani ni maradhi yafuatayo: sukari ikiwemo, presha, vidonda vya tumbo, eni ya mshipa ule wa ngiri wa kuvuta, gauti. Umeelewa she?
Gauti?
Gauti, kuna ugonjwa fulani gauti ule wa miguu, naumiza sana miguu, miguu inauma sana, unaua paka nguvu.
Aha. Ndio.
Na wakati mwingine sio ugonjwa, tuseme stress, msongo wa mawazo unaweza kukuua nguvu.
Okay. Ndio. Sawa sawa.
Lakini hakuna ugonjwa wa upungufu wa nguvu za mwanaume.
Za kiume.
Ni uongo, uongo, utaliwa hela bure, na hakuna hiyo dawa.
Yaani inatokea kutokana na vitendo, inatokea tu
Zaidi utakula dawa ziko za hospitali za tembe, acha Viagra, ziko dawa ambazo zinasukuma moyo, damu itembee kwa nguvu.
kwa nguvu.
Kwa hiyo itafikia wewe utaweza kufa ghafla, kwa sababu inaongeza mapigo ya moyo.
Okay. Kwa hiyo ustazi, wewe mtu akikufuata anakwambia mimi nilikuwa na mzima, nilikuwa sawa, lakini umri wangu unapungua siku baada ya siku.
Lazima tutafute chanzo. Kwa nini? Ima una jini mahaba, ima una jini subiani, ima una jini maimuna, ima una jini ashki, ima una jini mayit, una jini makabul, una jini wa aina yoyote, au una maradhi.
Kwa hiyo hapo inakuwa kama
Kama unao maradhi ya sukari, pressure, lazima tukupe dawa tuyapunguze, alafu bwana mkubwa atafanya kazi.
sasa sawa.
Au tutakupa dawa ya kukufanya unapata ile matamanio ashiki tu, lakini sio nguvu ya kiume.
Ashiki nguvu sawa ya kiume. Basi niwashukuru sana, nikushukuru sana kwanza Shekhe Mwaipopo, na mimi pia nimefurahi na nafikiri watazamaji wetu wapenzi kabisa tutakuwa wamefurahi na mmeenjoy na mmeridhika.
Asante, nimefurahi sana, nimefurahi kuona. Asante sana.
Mimi niseme kwa mimi binafsi nimepata faida, nafikiri hata wewe pia umepata faida kubwa sana. Labda nikukumbushe namba ya simu ya ustadhi ni 07 0756 36 19 06, inapita chini.
56 36 19 06, na inapita hapo chini
Mpigie simu ustadhi wakati wowote, hata WhatsApp,
kwa WhatsApp. Watu wa nje watumie WhatsApp, watu wa nje, ila Tanzania anaweza kapiga mwenyewe, ila ukiwa nje piga kwa WhatsApp.
kwa kutumia WhatsApp. Kwa hiyo inapatikana WhatsApp kote kote.
Yes, WhatsApp 24 hours mzimi data.
Na tutakuwa tunamuona mara kwa mara Ustadhi Mwaipopo kwenye baadhi ya channel za TV online, kwenye YouTube kupata faida nyingi, lakini kumtafuta pia ni bora zaidi, upate ushauri, upate dawa, upate tiba ya kidini, lakini pia upate tiba ya maombi, dua, na achagui yeye Jinsia, achagui dini, yoyote ambaye unahisi una matatizo, tiba ni bora kuliko kinga ni bora kuliko tiba. Ukijikinga basi maradhi yaingii, lakini kama ishaingia tayari utatibiwa na utatiwa kinga kupitia vitabu vya dua, kupitia dawa za kutumia za kukoga na kunywa, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Niite Hassan Ali mzee wa Ngenga, mzee wa kungengeziwa riziki chapewa ikikuma wejikazi hali majaliwa kama upendi jimalize. Good day.